Unajua mahali panaitwa Kitale?
Kitale?
Yes.
Mm.
Ni wapi?
Ni side ya huko kwetu.
Wewe umetoka Kitale?
Ah, nimetoka Msalaba.
Uh-huh. Msalaba?
Kisa.
Kisa?
Butere.
Butere.
Mm.
45 years, nani ako na 45 years? Maana wewe si 45.
Ah, mimi si 45.
Wewe si 45 ndio nakuuliza, nani ako na 45 years? Unamjua?
Ah ah.
Nani anaitwa nani? Kuna jina anapewa hapa. Unajua mtu anaitwa Nyambura?
Ah ah.
Basi sasa naona jina lako limepelekwa kwa mtu anaitwa Nyambura, alafu naona kifo mbele yako. Naona kansa ya kizazi.
Mm.
Na nimeanza saini zake zimeanza tayari. Tumbo lako hapa yote inawaka moto. Ni kama unaweza kusikia kama umekula pilipili.
Mm.
Umesikia kitu kama hiyo?
Mm.
Kichwa chako kile unawaza sio kile kinafanyika. Hmm? Ni mara yako ya kwanza kuja hapa?
Ah ah.
Na ndio umeona ya kwamba nimetembea huko, nimetembezwa na roho, nikachagua watu. Mimi siwajui. Lakini ile kitu ninaona kwako, ninaona sanduku mbele yako, naona watu wamevaa nguo za kaburi. Hmm?
Mm.
Tumbo yako ina problem?
Ah ah.
Hapo unasikiaje? Teremsha mkono.
Hapa.
Eh, hapo.
Hapa huwa nasikia uchungu.
Na hapo si tumbo, hapo ni mgongo.
Hadi tumbo.
Na wakati nimekuuliza tumbo iko na problem ama umechanganyikiwa, teremsha hii mask, hata hii corona ndio inakuchanganya.
Mm.
Ha? Sasa tumbo hiyo unapona leo leo.
Mm.
Sema leo leo. Kwa sababu sign ya kuparalyze pande moja imeanza pande hii ya mguu.
Mm.
How do you feel?
Huwa nasikia.
Unasikia ikuganda.
Mm.
Bwana ananiambia imekwisha leo.
Asante.
Makofi kwa Bwana kama unataka. Kwa hivyo na hutakuwa na shida. Tukitoa viatu leo na tukanyanga ile chumvi na mafuta, sitakuwa tumetoboa.
Mm.
Leo ukikanyanga hiyo mafuta na hiyo chumvi, waliokuroka hawatafika Friday. I'm telling you. So Mungu akubariki, uko free kuanzia leo. Sawa sawa.